Na nani ni mgeni kuja hapa? Nataka mtu ambaye ni mara yake ya kwanza kuja hapa. I need to prophesy to a very
Prophesy.
Mume wake yuko wapi? Eh? Amekataa, njoo. I am feeling very sorry for the husbands. Ninaona uchungu sana kwa ajili ya mume wake. Amen.
Amen.
Lakini anyway, acha tu nimsaidie huyu dada. Haleluya. Sasa ngojeni niwaambieni jambo ambalo nilimwita mume wa huyu dada. Huyu dada mume wake amemkosea sana. Huyu mwanaume ningemleta hapa, alitakiwa apige magoti kwa huyu binti na amuombe radhi. Listen. Ninyi wanaume msiwe na akili hii. Mnanisikiliza? Okay. I am sorry for saying this. Wewe ulikuwa uzai. Na kitu cha ajabu ninachokiona, mume wako alikutana na mtu. Mume wako wewe alikutana na mtu. Akamweleza shida ya wewe kwamba hauzai. Wakati mume wako wewe ana mwanaume, ana mwanamke mwingine.
Ndio, ndio,
Eh? Chamwino.
ndio.
Chamwino kuna nini? Chamwino.
Hapo nimekumbuka
Na? Chamwino, Kibaigwa.
Kidogo ndo nyumbani kwetu.
Ndio nyumbani kwenu wewe. Kibaigwa.
Prophesy, prophesy, Major, prophesy.
Okay, wait. Mwanamke wa pili wa mume wako anaishi wapi?
Chalinze, Chalinze,
Eh? Chalinze, wewe Chalinze?
Chalinze Nyama.
Chalinze? Nyama Chamwino.
Prophesy.
Now, come on, follow me. Wewe ulipokuwa haushiki mimba, mume wako alikudanganya kwamba ameachana na mke wake.
Ndio,
Akakupatia mimba wewe. Lakini mimba ulikuwa ushiki. Ngoja nikukumbushe kitu ambacho mume wako alifanya kinachokuathiri wewe mpaka leo. Huyu dada ninyi mkimwona mnaona mtu. Si mnaona mtu? Mimi namuona mtu kichwa. Huku kote huyu sio binadamu.
Prophesy, Major.
Can I show you? Unanisikiliza? Nikukumbushe. Mume wako alienda kwa mganga wa kienyeji. Mganga wa kienyeji akampa dawa. Akamwambia mume wako hiyo dawa usioge kichwa. Eh?
ndio,
Prophesy, Major, prophesy.
Wait, wait. Wewe hiyo dawa ukaioga nusu kushuka huku chini.
ndio,
Eh? Ulioga kuanzia wapi? Kuanzia shingoni. Ndio maana nimwambia namuona mtu kichwa. Can I prophesy?
Prophesy, Major. Power, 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 power. Prophesy.
Mume wake alienda kuchukua dawa kwa mganga, akamwambia mganga alikuwa anajua kwamba hii dawa ni ya kwenda kubadilisha huyu mtu awe nusu mtu, nusu asiwe mtu. Huyu dada akaoga dawa nusu, akaacha kichwa.
Prophesy.
Okay. Baada ya mwezi mmoja ukapata mimba. Eh? Wakati mimba ulikuwa upati. Sasa huyu dada anabeba mimba katika mwili usio wake.
Prophesy, Major. Prophesy.
Can I prophesy?
Prophesy. Power, power.
Mimi siku ile nilipokuwa na mashaka na mtoto, nilikuwa najua kwamba amezaa, mume wake analea watoto wa kitu kingine.
Prophesy.
Huyu dada wale watoto sio huyu mwanaume. Nusu huyu dada ni mtu kichwa kidogo juu, huku chini ni kiume cha ajabu sana. Na anayebeba mimba sio huyu.
Prophesy, Major.
Nilikuwa namuita mume wake nije nimwambie asirudie ushetani huo. Sasa huyu dada ataishi nusu binadamu nusu sio mtu, kwa sababu ya madawa aliyooga.
Prophesy.
Dunia hii ya ajabu sana. Nasema hivi, hakuna mtu atakuja kwa Nabii Richard akaondoka vile alivyo. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Well, binti wa watu mzuri hivi anaishije amefanyiwa hivi? Samboni kwa kilichotokea. Nitaka nimwambie mume wake, Mwanaume wake kila akiwa na huyu binti hafunction. Wewe ngoja nikushangaze. Unajua binti anaishi bila kukutana na mume wake? Wewe na mume wako mnakutana? Eh?
Hapana.
You see?
Prophesy, Elijah.
Anaishi na mwanaume, they don't met. Why? The man.
Prophesy.
Huyu dada ameonewa. Alafu kwa bahati mbaya, can I speak it? Mume wake ameshamwacha na amerudi kwa mke wake. Unajua hilo?
Mume hajatoa hivyo, hayupo, kaondoka jana.
Ameondoka jana. Ameenda Chalinze.
Chalinze.
Kwa nani? Kwa mke wake. Na mume wako alikwambia kwamba mimi na mke wangu tumerudiana.
Ndiyo.
You see? Yeye amemharibia maisha.
Prophesy, Elijah.
Amemharibia maisha mtoto wa watu na bado ameamua kumwacha na kurudi kwa mwanamke wake. Why? Kwa kwake function. Kwa nini function? Ni kwa sababu huyu nusu sio mtu.
Prophesy.
Unaona shida hii? Sasa huyu analea watoto sio wake. Nusu yeye, nusu sio yeye. Analea nini? Hawa ndio tunaita majitu. Huyu binti anazaa majitu, sio watu. Watoto wake hawatafanikiwa hata wakienda shule, ni watoto wa shetani tu. Anazaa vitu vya ajabu huyu mtoto.
Prophesy, Elijah.
Ukiwaangalia watoto wake nje huku unaona watu, ndani sio watu.
Prophesy, Elijah.
Mimi nilikuwa namtaka mume wangu. Nilikuwa namtaka, anajua kwa nini amekataa, anaelewa. Anajua kwa nini amekataa kuja hapa, anajua.
Prophesy, Elijah.
Go! Umetawala mwili wake na kuamuru, achia mwili. Wewe ni joka. Wewe ni joka. Wewe ni joka. Wewe ni joka.
Toka.
Umetawala mwili wake.
Yes.
Umetawala mwili wake.
Kwa jina la Yesu.
Kuanzia free in the name of Jesus Christ. Hey, ondoka.
Yes.
Ondoka haraka.
Toka chini.
Ondoka haraka.
Toka chini.
Ondoka haraka.
Toka chini.
Fire. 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 Nenda, nenda. Achia, achia, achia tumbo lake.
Achia mara moja.
Achia tumbo lake.
Achia mara moja.
Achia tumbo lake.
Kwa jina la Yesu.
Achia tumbo lake.
Kwa jina la Yesu.
Achia tumbo lake.
Kwa jina la Yesu.
Achia, achia, achia.
Toka chini.
Achia haraka.
Toka chini.
Achia haraka.
Toka chini.
Achia haraka.
Toka chini.
Toka.
Toka.
Come on. Free.
Kwa jina la Yesu.
Free.
In the name of Jesus.
Nakuamuru leo.
Kwa jina la Yesu.
Nakuamuru leo.
Kwa jina la Yesu.
Nakuamuru leo.
Kwa jina la Yesu.
Wewe joka uliyejifunika kwenye huo mwili, kwenye huo mwili, kwenye huo mwili, wewe joka, wewe joka, wewe joka, wewe joka.
Toka chini. Tunakuamuru. Kwa jina la Yesu. Toka chini. Toka.
Fire, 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 fire. Nenda, nenda, nenda.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Achia haraka, achia haraka. Achia haraka, achia haraka. Achia haraka, achia haraka.
Kwa
Tunaamuru kuanzia sasa, kuanzia kwenye kifua chake, kila eneo la mwili wake,
Yes. Yes. Apokee uzima.
In the name of Jesus.
come out. Achia, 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 achia mwili wake, achia mwili wake.
Achia kwa jina la Yesu. Achia kwa jina la Yesu. Achia. Achia.
Free, free, free in the name of Jesus Christ.
In Jesus' name. Yes.
In the name of Jesus. Kuanzia leo tunateketeza huo uzao, tunateketeza huo.
Okay. Kwa jina la Yesu.
Hauna kibali tena, hauna kibali tena, hauna kibali tena, hauna kibali tena, hauna kibali, hauna kibali, hauna kibali, hauna kibali, hauna kibali.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus,
Yes.
let her be free. In the name of Jesus. Clap hands for Jesus.
Amen.
Piga Yesu makofi, mpatie tena tena.